Wapi dada?
See how I'm supposed to be. Where you from?
Njiro.
Njiro.
Ndio.
Toka lini ukiwa Njiro?
Ever since when have you been in Njiro?
Toka mwaka sikumbuki, lakini ndo tulijenga hapo, ndo tukahamia na mume wangu.
Na mume wako?
Ndio.
With your husband.
Toka lini?
From when?
Toka 2017.
2017.
2017.
Dada, unamjua Yesu?
Sister, do you know Jesus?
Ndio namjua.
Biblia inasema hivi, Bwana asipoujenga mji,
The scripture says, if Lord has not built upon, those who build,
waujengao wanakesha bure.
Kweli.
Mmeharibu.
You have destroyed.
Eneo mliopo linadidimiza maisha yenu.
The area that you're in, it's taking down your life.
Kweli baba. Kweli.
Kuna vitu vingi vimedidimia.
There are a lot of things that have gone down.
Ni kweli tulikuta bata amezikwa kabla tujahamia.
Such man of God.
Kuna vitu vingi Kwa nini?
There are a lot of things. Why?
Kosa kubwa ni kutoshughulikia masuala ya kiroho.
The greatest mistake
Mnakuwa vizuri, mlikuwa na mipango mikubwa
is not dealing with spiritual matters. You had great
Kweli.
za biashara.
plans, you're good.
Kweli.
Business plans.
Right now hamna kitu.
Kweli kabisa.
Sasa hivi you have nothing.
Tuna hali ya utumwa tayari.
Tusaidie baba.
Yaani pale pamemeza mambo yenu yote.
It has swallowed the things, all of the things.
Mume wako wapi?
Where is your husband?
Yupo kazini, yupo kazini.
Umemwacha wapi? Yuko wapi?
Where?
Kazini. Hapa pa Arusha.
Hapa pa Arusha.
Ndio.
Here in Arusha.
Lakini mngekuwa mnaishi kwenye ndoto zenu.
You would have been living your dreams.
Tusaidie baba.
Kutoka kuwa bosi wa ndoto zangu kwenda kuwa mtumwa, kweli?
From the boss of my dreams to being a slave, truly.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Lakini unamjua Mungu.
But you know God.
Ndio namjua.
Hasa mliwezaje kujenga bila Mungu?
How did you build without God?
Mimi nilikuwa sitaki ajenge hapo, na alinishirikisha niombe, nikaa nimekataa. Nikamwambia mimi sitaki ujenge hapo.
Oh. Alikushirikisha uombe
Ndio.
He told you to pray and
ukakataa
Nikamwambia mimi sitaki ujenge hapo.
you refused.
kwa sababu haikuwa kusudio lako.
Nilikuwa nikiota naota makaburi tu, sioni sehemu ya kuishi.
Hasa mimi haya nimeyajuaje?
How have I known this?
Roho wa Mungu baba.
Ha?
Roho wa Mungu.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, help me.
nisaidie.
nisaidie.
Dada, eneo ulilotoka limemeza vitu vingi.
My sister, the area that you're from, it has swallowed a lot of things.
Limemeza vitu vingi.
It has swallowed a lot of things.
Haitoshi, limewatofautisha
It has differentiated you
kiuchumi.
Ni kweli.
economically.
Kila mtu anatafuta hela yake.
Ni kweli.
Everyone is looking for their own money.
Saidie baba.
Baya zaidi,
Worse enough,
katika kutafuta, ikitokea mmoja amepata, mnaachana.
in your seeking, if someone gets, you separate.
Inua mkono wako juu, sema Yesu nisaidie.
Raise your hand, say, Jesus help me.
Yesu nisaidie.
Leo sio siku ya Ijumaa, lakini namuomba Mungu aweke wazi
Today is not Friday, but I pray for God to place openly
Oh yes.
jambo lolote kuhusu maisha yako.
Amen.
anything about your life.
Usiendelee kubaki katika mikono ya giza katika jina la
For you not
Amen.
Yesu.
Amen.
in the hands of darkness in the name of Jesus.
Amen.
Dada yangu, naomba nikushauri kitu.
Let me advise you on something.
Amina.
Moja, makosa yapo na yapo ili sisi tushinde.
The first thing, your wrongs.
Amina.
The wrongs are there for us to overcome.
Pasipo makosa hatuwezi kushinda.
Without wrongdoing,
Amina.
Ha?
we can never overcome.
Amina.
Na pasipo kukabiliana na makosa huwezi kuishi maisha ya mafanikio.
And without facing the wrongs that we've done,
Amina.
Sawa, eh?
we can never live a
Amina.
Utajiri wenu wote umemezwa na ile ardhi na yanayoendelea mpaka sasa sio
successful life. Your riches, all your riches, is swallowed by that earth. And that which is going on now is
Kweli, kweli.
sawa, eh?
not right.
Ni kweli.
Hii ardhi ina urithi
This earth, it has
Ni kweli.
wa makaburi, hairuhusiwi kuuzwa wala kujengwa.
inheritance of graves. It's not supposed to be sold or to be built upon.
Saidie baba.
Sema Yesu Kristo nisaidie.
Yesu Kristo nisaidie.
Say, Jesus Christ help me.
So ulichopaswa kutumia tu ni hekima, kwa sababu tuna uwezo wa kubomoa na tuna uwezo wa kujenga.
What you're supposed to use is to just be wise. We have the ability to destroy, and we have the ability
Yes, Father.
Eh?
to build.
Amina.
Yeah. Lakini hili sio swala la kila mtu.
This is not a matter of everyone.
Ndio maana swala la uwakili wa Mungu kwenye maisha yako ni lazima.
That's why the issue of
Amina.
Umeelewa dadangu, eh?
advocacy of God is
Omba neema ya Mungu.
Amina.
Mungu akupe nafasi ya kutengeneza hapa.
pray for God's grace. God give you a chance to mend that
Amina.
Ha?
area.
Amina baba.
Mungu akupe nini?
May God give you a
Nafasi.
Nafasi ya kupatengeneza ili kuokoa maisha yenu.
chance to make it so that you can save your
Amina.
Kila kitu kimemezwa na ile eneo.
lives. Everything is swallowed by that area.
Mimi naliona hivi.
I see it like this.
Saidia baba.
Mimi naliona hivi.
I see it this way.
So cha kufanya,
Now what to do is just one thing.
ni kitu kimoja tu. Piga magoti madhabahuni, omba neema ya Mungu,
Kneel down before the altar. Pray for God's grace.
Amina.
kwa sababu hamuhitaji kutafuta maisha, mnahitaji kurejeshewa kilichomezwa na ile eneo.
Because you don't need to find life, you need to be restored.
Amina. Amina.
Alafu nitakwambia itakuwaje.
And I'll tell you
Amina.
Mwenzako ameenda kazi wapi?
what will happen. Where's your spouse?
Anafanya kazi ya catering
Wapi?
Where?
hapo ICC.
ICC.
AICC.
Njoo nimrudishie utajiri wake. Sema shetani apigwe.
Shetani apigwe.
Say, let the devil be stricken.
Pe Yesu makofi mazuri. Nenda kashike madhabahu ya Mungu.
Clap your hands for Jesus. Go hold the altar.